Kujua na kutokujua ni vitu viwili hivi tofauti ambavyo hata Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu ya kwamba hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanaweza kuwa sawasawa wale ambao wanaojua na wale ambao wasiojua? Wanaweza kuwa sawasawa watu wenye elimu na wasiokuwa na elimu? Haiwezekani ikawa sawasawa. Na ndiyo maana tukitazama hata sisi katika mjitamaa, namna tunavyoishi, anaweza akapita mtu tu hapo ukawa humjui ni mtu wa aina gani. Anapotoa salamu kukusalimia, basi unaweza ukamjibu salamu ile ile alokusalimia kwa uvivu, na kama unaona tabu kumjibu. Kwa sababu gani? Hujamfahamu ni mtu wa aina gani. Lakini akija mtu akakufahamisha kwamba bwana, huyu aliyepita hapa ni waziri tarbia, huyu aliyepita hapa ni mbunge, huyu aliyepita hapa ni diwani, huyu aliyepita hapa ndio shekhe mkubwa mahala fulani, ukimfahamu ukamjua, akipita mara nyingine akatoa salamu, wewe utakaribia kuinuka na kukimbia, wewe uende ukamwitikie salamu ile, kwa sababu umekwisha mjua mtu. Sasa hapa tunapata kujua thamani ya kujua na kutokujua. Hivyo tujitahidi sana kuweza kuyatafuta mambo katika dini yetu tuweze kuyafahamu. Hata siku moja akatuambia Al-Khalil radhiyallahu anhu kwamba ar-rijalu arba'a, watu wapo wa aina nne. Mtu wa kwanza rajulun yadri wa yadri annahu yadri fahuwa alimun fattabi'uhu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anajua na anajua kama yeye anajua, na huyu ndiyo mwanachuoni, basi inatakiwa tumfuate. Na akasema mtu wa pili rajulun yadri wala yadri annahu yadri, ni mtu anajua lakini hajui kama yeye anajua. Fahuwa naimun faaiqidhuhu, huyu ni mtu ambaye amelala, anahitaji kuamshwa, akumbushwe, bwana wewe unafahamu njia unatakiwa kupita ni hii hapa, mambo unatakiwa kufanya ni haya na haya hayapasi wewe kufanya, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajua, akumbushwe. Lakini mtu wa tatu rajulun yadri, rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fahuwa mustarshidun faarshiduhu. Mtu wa tatu yeye hajui lakini anajua kwamba yeye hajui. Huyu ni mtu ambaye anataka kufundishwa, basi mfundisheni, kwa sababu anajifahamu kwamba yeye hajui, na akifundishwa atafahamu, ataelewa mambo mbalimbali yanayomhusu katika dini yake. Lakini mtu wa nne ni rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, yeye hajui na hajui kama hajui. Fahuwa shaitan, basi huo ni shaitani, fajtanibuhu, jitengeni naye. Na mara nyingi sana watu kama hawa watukufu Waislamu ndio huwa wanaalilia madaraka, kwa sababu wanakuwa wamepewa ndimi za kuweza kuzungumza, ukahisi kwamba wanazungumza mambo ambayo wanaweza wakayatekeleza, baadaye wakapewa majukumu na kuweza kuongoza sehemu, hatimaye mambo yakaharibika. Kwa hiyo watukufu Waislamu, tujitahidi sana kuweza kutafuta elimu ya kujua mambo mbalimbali katika dini yetu, mambo mbalimbali katika ulimwengu, ili tuweze kuwa na salama duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.